Asifiwe. Ninakusalimia katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu tena ambaye amenipa nafasi muhimu sana ili niweze kukuletea ujumbe mzuri wa neno la Mungu. Na ujumbe wetu unasema mambo mawili yanayomrahisishia shetani kuwanasa Wakristo kirahisi. Mambo mawili yanayomrahisishia shetani kuwanasa Wakristo kirahisi. Jambo la kwanza ni matukio yanayoumiza. Matukio yanayoumiza yanasababisha kumrahisishia shetani kuwanasa Wakristo kirahisi sana, hasa kwa sababu mtu anapopitia kwenye maumivu fulani, kama hataulinda sana moyo, itafika mahala ataiondoa imani kwa Mungu wake aliyemuokoa. Na hicho kitu shetani anakitumia sana kumrahisishia kuwanasa Wakristo wengi kirahisi, maana anafahamu Wakristo wanapokuwa kwenye maumivu mara zote huwa imani yao kwa Mungu inapungua. Kwa hiyo mara zote anatumia sana nafasi hiyo kuwanasa Wakristo, hasa wanapokuwa wameshindwa kuendelea kumwamini Mungu wao hata ule wakati wa mambo magumu yanayoumiza mioyo yao. Ninayo maandiko matatu katika kipengele cha kwanza ambayo tutayapitia wote, alafu nitayasoma kwanza na baadaye nitakufafanulia hayo maandiko. Andiko la kwanza tutasoma kitabu cha Luka sura ya 9 na ule mstari wa 51 mpaka 55. Acha nikusomee kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 51 mpaka 55. Nitakusomea maandiko mazuri haya ili tuendelee kuona neno la Mungu jinsi linavyothibitisha na kile ninachokufundisha. Nitakusomea ile 51 mstari, nitasoma. Biblia inasema hivi: ikawa siku ya kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake, wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili wakamtengenezee mahali. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyoelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize kama Eliya naye alivyofanya? Akawageukia akawakanya akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo, maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Acha nikupe na andiko linalofuata, Mathayo sura, acha nikuonyeshe Mathayo sura ya 11 na ule mstari tutaangalia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Mathayo sura ya 11 mstari wa kwanza tutaangalia mpaka mstari wa 6. Nitakusomea tena tuone maandiko yanasema nini. Ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona: vipofu wanapata kuona, Viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na masikini wanahubiriwa habari njema. Naye ni heri awaye yote asiyechukizwa nami. Alafu baadaye nikupatie tena na andiko lingine la mwisho katika kipengele hicho. Tuangalie Habakuki. Tuangalie kitabu cha Habakuki. Kitabu cha Habakuki sura ya kwanza. Kitabu cha Habakuki sura ya kwanza. Kuna mistari mizuri hapo, tutaiangalia ili tuone Mungu anasema nini katika habari ya neno hilo. Jamani, Bwana tusaidie sana. Habakuki sura ya kwanza na Habakuki sura ya kwanza mstari wa pili, Biblia inasema hivi: Ee Bwana, nilie hata lini? Wewe usitake kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu. Kuna ugomvi na mashindano yatokea. Kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki, kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Bwana Yesu, libariki neno hili ambalo Mungu umenipa kwa ajili ya watu muhimu ambao unaenda kusema nao, na amani ya Roho Mtakatifu itatawala mioyo yao, ili neno hili liweze kuwa msaada na ngao kwenye maisha yao katika mapito mbalimbali wanayopitia. Nikushukuru Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni mwaminifu, na ninaamini ya kwamba utakuwa mwalimu sahihi katika ujumbe huu kwa kila mtu atakayekuwa anausikia, na kama kuna changamoto anayoipitia, kuna mahali ujumbe huu utamhamisha, lakini kwenda kukutafuta zaidi na kuendelea kukutumainia katika mapito mbalimbali anayopitia. Nakushukuru Roho Mtakatifu, mwalimu mkuu, na ninaamini utanitumia kama chombo kunena ujumbe huu sawa sawa na kusudi lako, katika jina la Yesu, amen. Haya maandiko matatu nimekuletea ni maandiko muhimu sana ambayo nitayafunua ili tuone maandiko haya jinsi ambavyo yatatuonyesha hawa watu pia nao walikuwa na mtazamo huo wa kukata tamaa kabisa, ule wakati walipokuwa wameingiliwa na roho ya maumivu, au wakati ule kipindi kigumu kilichokuwa kinatokea kwenye maisha yao, hasa walipoumizwa mioyo yao kwa mambo ambayo waliokutana nayo. Ukiangalia kitabu cha Luka ile sura ya 9 mstari wa 51 mpaka 55, unaona Yesu alipokuwa anataka kuelekea kwenda Yerusalemu, ule wakati sasa siku zimekaribia za kwenda mbinguni kwa baba yake. Alikuwa amelenga kwenda Yerusalemu, lakini safari yake alitakiwa apitie kwanza Samaria. Huenda sasa pale Samaria kulikuwa na mambo aliyokuwa anataka akayafanya kwa muda mfupi. Sasa wakati akitaka kuelekea Yerusalemu, aliwatuma wanafunzi wake Yohana na Yakobo waende Samaria ili wapite pale wamuombee nafasi, ili akifika pale kuna jambo ambalo atalitekeleza kwa muda mfupi. Baada ya hapo ataelekea Yerusalemu. Lakini wale wa wenyeji walipopata taarifa hiyo kutoka kwa wanafunzi Yohana na Yakobo, kwa kweli walipojua Yesu anaelekea Yerusalemu badala ya kukaa Samaria, walikataa kabisa, walikataa kabisa. Na walipokataa, hapo ndipo naona Yohana na Yakobo waliingiliwa na akili ya kibinadamu kabisa, wakakwazika mioyoni mwao na wakaumia mno kuona kwamba Wasamaria wanamkataa Yesu aliyekuwa anataka kupita pale Huenda kuna jambo la muhimu ambalo Yesu alikuwa nalo juu ya Wasamaria, lakini kwa sababu kwa muda mfupi ambao Yesu alitaka kae pale, kwa kweli hawakuona sababu yoyote ya kumkaribisha. Ndipo Yohana na Yakobo walipoingiliwa na akili ya kibinadamu na maumivu ya kutaka kuangamiza kabisa wale Wasamaria, wakaenda kwa Yesu wakampelekea habari. Walipompelekea habari, walimshawishi wakamwambia Yesu, wataka uagize moto uwateketeze Wasamaria kama alivyofanya Eliya. Lakini Yesu alipoyajua mawazo yao, aliwakazia macho, akawakemea, akawaambia, hamjui roho mlio nayo, maana mwana wa Adamu hakuja kuangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Maneno haya hawakuyapokea kirahisi Yohana na Yakobo. Hata kama Biblia haituambii waliyapokeaje majibu ya Yesu, lakini ukiwaonyesha mtazamo wao na ushawishi wao kwa Yesu kumwomba aagize moto awateketeze Wasamaria, ukilinganisha na jibu la Yesu, unaona kabisa kwamba halikuwa na uwiano namna wa kupokea majibu ya Yesu. Hakukuwa na uwiano kabisa. Majibu ya Yesu yaliwagharimu sana, kwa sababu wao walipata fursa kabisa baada ya Wasamaria kukataa Yesu asiwe pale. Waliona sasa hii ni fursa ya Wasamaria kufutiliwa mbali, watoke kwenye sura ya uso wa dunia, kwa sababu ukiangalia Wasamaria pamoja na Wayahudi kulikuwa na namna fulani ya kauadui ambako Yesu alikuja kukashughulikia kwa kauadui kaondoke. Ndipo naona kwamba wanafunzi kweli walikuwa na uadui na Wasamaria, walitamani wafe, lakini Yesu akawaeleza kwamba ujio wake yeye duniani hakuja kuangamiza roho za watu, hata kama ni maadui, hata kama wanawawazia mabaya, hata kama hawatawakubali, yeye amekuja kuokoa roho za watu. Maana yake amekuja kuokoa hata wale wabaya, hata wale wa maadui zako. Yesu anawawazia mema, anataka waokoe. Kwa hiyo alifundisha kwamba kama yeye Mwokozi wa dunia amekuja duniani, amekuja kuondoa kwanza uadui kwa maisha ya watu, lakini amekuja kuziokoa roho zilizojaa dhuluma na roho ya uuaji na roho ya uadui kwenye maisha yao. Ndicho alichomaanisha Yesu, lakini wanafunzi hawakumwelewa. Na ukisoma lile andiko tulilolisoma la Mathayo, Yohana naye pia Mbatizaji, mawazo yale yale yalikuweko ndani ya moyo wake. Wakati ule Yohana akiwa gerezani, unajua aliwaza, huenda aliwaza mawazo haya kwamba kama Yesu anatenda miujiza na yeye Yohana amemtambulisha hapo mwanzo Yesu kwamba Yesu angekuja kuwabatiza watu kwa Roho na kwa moto, na anasema kwamba yuko nyuma yangu ambaye ni mkuu kuliko mimi. Yohana anamtambulisha Yesu kwamba Yesu ni mkuu kuliko yeye, na alijaribu kutueleza kwamba yeye hana uwezo hata wa kufungua gidamu za viatu vyake. Maana yake ana nguvu kuliko Yohana. Lakini sasa wakati Yohana akiwa gerezani, wakati huo akiwa na maumivu ya kufungwa jela, ilifika mahala imani ikaanza kushuka, kuanza kuona huenda huyu sio yeye aliyemtambulisha, labda alikosea. Ikabidi atume wanafunzi waende waulize kama yeye ndiye yule aliyetambulisha. Unajua kwa nini? Mimi najaribu kuwaza, hata kama Biblia haisemi mengi katika hilo, lakini nawaza huenda Yohana aliingiliwa na wazo kwamba inakuweje kama Yesu ana nguvu kuliko mimi, na ishara nyingi anafanya, wafu wanafufuliwa, anaponya vipofu, viwete wanatembea na viziwi wanasikia, anafanya mambo mengi, anawasamehe wenye dhambi, lakini watu walio wakosefu wanasamehewa na kupewa neema ya kuwa na wokovu.
Akawaza, hivi inawezekanaje mtu anayefanya mambo mazito kama haya aniache gerezani? Kama ana uwezo wa kuamuru mtu aliyekufa, je, hawezi kuamuru mimi nikatoka gerezani? Ilimlazimu atume wanafunzi waende wamuulize Yesu kama ni yeye au ni mwingine, wamsubiri. Lakini Yesu alichokifanya juu ya wanafunzi wa Yohana, hakuwaambia kwamba mwambieni Yohana ni mimi. Badala yake aliwapeleka kwenye uwanja wa Injili yenye uhai inaosababisha ishara na ajabu zitokee. Walipokuwa kwenye uwanja wa Injili yenye uhai, akawaeleza kwamba nendeni mumwambie sasa Yohana yale mnayoyaona na kuyasikia, kwa sababu kwenye Injili kuna mambo kadhaa yalitokea. Vipofu waliona, viwete walitembea, masikini walihubiriwa habari njema, lakini wafu walifufuliwa, mabubu walifunguliwa. Yesu akawaambia wanafunzi, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyaona haya, halafu mwambie kwamba ni heri mtu yule asiyechukizwa nami. Andiko hili lilikuwa linamaanisha nini? Linamaanisha hivi, Yohana anatakiwa asiwe na wasiwasi na Yesu. Hata kama anapitia changamoto gerezani, bado anatakiwa muamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi na ni Mungu mwenye uwezo wote. Anamaanisha nini? Alimaanisha hivi. Kwanza alishangaa kuona Yohana anatuma wanafunzi wakati yeye alimtangulia Yesu kumtengenezea njia. Maana yake Yesu alimpelekea majibu haya kupitia wanafunzi. Yohana afahamu hivi kwamba muda wake yeye Yohana wa kuishi duniani ulikuwa umeisha. Ule wakati wa kuwa gerezani ulikuwa ni wakati wa Yohana kuwekwa kizuizini ili muda wake wa kumaliza safari duniani ufike, kwa sababu ilikuwa ni lazima auawe Yohana, alafu baada ya hapo apeleke kazi yake kwa Mungu na aweze kuwakilisha, aseme nimemaliza kazi ulionituma na yule niliyokuwa nimemtangulia tayari yuko kazini na anaendelea kufanya kazi. Hicho ndicho Yesu alimaanisha kwa Yohana. Kwa hiyo wazo la jumla katika kipengele hiki cha kwanza anamaanisha hivi Yesu. Maana yake kwamba sisi tunapokuwa kwenye vipindi vya maumivu tunaumia, tunapaswa kumwamini Mungu kwamba yeye anasimama na sisi nyakati hizo ngumu, hata kama ni changamoto zinaumiza kiasi gani, Mungu yuko pamoja na sisi, na yeye anajua ni wakati gani anaweza kutuondoa kwenye hiyo hali ya maumivu, kwa sababu ni Mungu wetu aliyetuweka duniani na ametupa wokovu. Na ndicho hicho alimwambia Yohana ili ajue kwamba safari yake imeisha, kilichobaki hapa ni kusubiri kwenda kwa Mungu kutoa hesabu ya kazi aliyoifanya. Na ndipo naona kabisa kwamba Yohana alipopata majibu yale alijua kwamba huyu ndio yeye, lakini ameniacha kwa kusudi, ameniacha kwa kusudi. Na baada ya kupata majibu hayo, Yohana hakuwa na wazo lolote wala hakuwa na wasiwasi tena. Ilibidi avumilie, asubiri wakati wake wa kuondoka. Na ndipo muda mfupi Herode alipotuma watu wakamchukua Yohana na wakamwondoa kichwa chake. Tayari Yohana safari yake ikawa imeishia hapo. Lakini andiko la mwisho unaona Habakuki na yeye aliingiliwa na wazo la kibinadamu wakati anaishi kwenye taifa hili. Taifa hili lilikuwa limeshafika kiwango cha kuwa na dhuluma, kuwaonea watu wenye haki, kutokutenda haki kwa watu. Sasa Habakuki alikuwa amemuita Mungu kwa ajili ya taifa linalodhulumu watu, kwamba angalau angalie maombi na mahitaji ya watu, angalau alipe mabaya kwa taifa hili linalofanya dhuluma kwa watu wake. Kilio cha Habakuki kilifika mahala Akaona kama Mungu hatetei tena watu wenye haki, badala yake anawaacha watu wanaoonea watu waendelee kusitawi. Jambo hili lilimfanya Habakuki aone kama Mungu hafanyi chochote. Lakini tunarudi pale pale kwamba Yesu kazi anayoifanya kwenye maisha yetu sisi huwa haangalii yale tunayopitia kwake kama ni jambo ambalo linaweza kumfanya afanye mambo kwa pupa au afanye mambo pasipo utaratibu aliyoukusudia. Kwa sababu maumivu yetu hayawezi kumharakisha Mungu afanye kinyume na utaratibu alionao. Kwa hiyo unaona kabisa Mungu kazi anayoifanya juu ya maisha ya watu wake, yeye huwa analipa kwa wakati, huwa anafanya mambo sawasawa na kusudi lake kwa wakati. Na ndio maana hata alipokuwa anawasikiliza wanafunzi Yohana na Yakobo, aliwashangaa sana kuona kama wanataka awalipe wabaya wake mabaya hapo hapo. Wakati huo yeye Yesu alikuwa amekuja kuwaunganisha watu, alikuwa amekuja kutoa rehema na msamaha wa dhambi kwa watu wabaya. Kwa hiyo fundisho hili linatuonyesha kwamba sisi kama Wakristo tunapaswa tuwe makini sana ule wakati wa maumivu, kwa sababu huo wakati wa maumivu tukiamua vibaya tunaweza kumkosea Mungu. Tukiwaombea mabaya wale wanaotuonea tunaweza kumkosea Mungu. Tukitamani wabaya wafe kwa sababu wanatuonea, tutakuwa kinyume na wokovu wetu. Tukiwatakia mabaya yatokee kwa wabaya wetu, tutakuwa kinyume na namna ambavyo Mungu ametukusudia. Jamani, Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Yesu aliwaambia hamjui roho mlio nayo. Lakini jamani, Bwana tusaidie. Kwa nini alisema hayo? Wasamaria alihitaji waokoke, lakini unaona kabisa Wayahudi walikuwa wana uadui na Wasamaria, waliwatamani angalau wangefutiliwa mbali kabisa. Nikupe na jambo la pili. Jambo la pili linalofanya watu waumie kiasi cha kwamba shetani anapata urahisi kuwanasa kwa haraka ni kuwaona wabaya wanaendelea kufanikiwa badala ya kuadhibiwa. Wakristo wengi wanapoona wabaya wanaendelea kufanikiwa badala ya kuadhibiwa, ni jambo ambalo linaweza kugharimu sana kiasi cha kwamba Wakristo wengi wanaweza kushuka imani yao, kwa sababu wanatarajia angalau waombe ili Mungu alipe mabaya kwa watu wanaowaonea. Ndio inakuwa ni furaha. Na ukiangalia kibinadamu, kila mtu huwa anatamani kuona wabaya wanaomuonea au wanaowaonea angalau wakilipwa mbele yao, angalau wakipigwa, hata na wao wakifa kabisa. Lakini sio hivyo alivyo Mungu. Mtazamo wa Mungu ni tofauti na mawazo yetu. Mawazo yetu ni tofauti na mawazo ya Mungu juu ya maadui au juu ya wale wanaotumiza. Jamani, ngoja nikuonyeshe Zaburi ya 73. Zaburi ya 73. Tuone hapo neno la Mungu lituonyeshe ambavyo hata watumishi wenzetu pale mwanzo nao walikuwa wanaumia wanapoona watu wabaya wakiendelea kusitawi na wanawaumiza, halafu Mungu halipi chochote juu ya hao wabaya. Ngoja nikuonyeshe Zaburi ya 73, Zaburi ya 73 na ule mstari wa 3. Biblia inasema hivi: maana niliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki. Maana hawana maumivu katika kufa kwao, ni mwili wao na mwili wao una nguvu. Katika tabu ya watu hawamo, wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao, na jeuri Huwavika kama nguo machoni, macho yao hunenepa kwa macho yao hutokeza kwa kunenepa. Wamepita kadiri ya mawazo ya mioyo yao, huzihaki, husimulia mabaya, husimulia uzalimu kama kana kwamba wako juu. Jamani, Bwana asifiwe. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi ya 73 mstari wa 3 anajaribu kutuonyesha kwamba namna gani alivyoumia kuwaona kwanza maadui wanaoonea watu wanavyotamba, wanavyojivunia, ule uzalimu wao, lakini anawaona macho yao yananenepa, lakini wanasimulia uzalimu kana kwamba wako juu sana. Moyo wa mtu huyu uliumia kwa sababu alitarajia angalau awaone wale waovu wanaoonea watu angalau wanapigwa, wanaadhibiwa na wao wanaharibiwa, jambo ambalo Mungu hafanyi, jambo ambalo Mungu hafanyi kabisa, hafanyi kabisa. Nikupe na Zaburi ya 10. Zaburi ya 10. Nataka nikuonyeshe hapo, alafu baadaye nikupe kitu cha kusimama nacho kwenye maisha yako ya Ukristo. Zaburi ya 10 tutaangalia hapo kitu cha msingi sana. Zaburi ya 10, acha nikupe Zaburi ya 10 hapo. Tuone inasema nini. Zaburi ya 10 mstari, Zaburi ya 10 mstari wa kwanza mpaka 4. Acha nikupe Zaburi ya 10 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 4. Biblia inasema hivi: Ee Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha nyakati za shida? Kwa kiburi chake asiye haki, mnyonge anafuatiwa kwa ukatili. Na wanaswe kwa hila zizo hizo walizoziwaza. Maana mzalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake, na mwenye choyo humkana Bwana na kumdharau. Mzalimu kwa kiburi cha uso wake asema hatapatiliza jumla ya mawazo yake, na hakuna Mungu. Jamani, Bwana atusaidie sana. Unajua mwandishi huyu wa Zaburi ya 10 na ule mstari wa 4 anatamani wabaya wangelipwa kama wanavyowafanyia watu wenye haki. Anatamani hivyo kuona wabaya wanafanyiwa hayo, lakini haoni Mungu akifanya hayo kwa watu wabaya, jambo ambalo linaumiza kwenye mioyo ya watu wenye haki, kuona wabaya wanaendelea kunemeka, wanaendelea kuumiza wenye haki na Mungu ametulia tu. Jambo hili linawaumiza sana, na kwa sehemu sasa huwa wanaacha mlango wazi, na mlango huo anautumia sana adui kuwapa mawazo mabaya ya kujilipizia kisasi. Na ndio naona sasa kwamba unakuta Wakristo sasa kuna maumivu wanaopitia, mwishowe wanaiacha imani yao, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanatafuta uchawi kwenda kuwaloga wabaya wao, huku wanaendelea na Ukristo, lakini ndani yao imani imeshayeyuka tayari, maana tayari wana mawazo ya kujilipizia kisasi, na wengi wamekwisha kuanguka, wamemwacha Mungu kwa sababu ya mawazo ya kulipa kisasi juu ya watu wanaowaonea. Na wengine wanajaribu kulipa hata fedha kwa mabaunsa, angalau hata wakawafanyie mauaji maadui zao, nao angalau wawafute tu kwenye sura ya dunia, kwa sababu wameumiza mioyo yao. Sivyo Mungu anapotazama. Watumishi wa Mungu, naongea na Wakristo, sivyo Mungu anapowatazama maadui. Naomba kwa somo hili nisikilize kwa makini, yamkini kama utanielewa, kuna maeneo Mungu atakupeleka. Tukusome na ile Zaburi ya 94, Zaburi ya 94 na ule mstari wa 3 mpaka 4. Zaburi ya 94, Zaburi ya 94 mstari wa 3.
Acha nikupeleke Zaburi ya 94. Zaburi ya 94 mstari wa 3, mstari wa 3, mstari wa 3 mpaka. Jamani, Bwana tusaidie sana. Zaburi ya 94 mstari ule wa 3, Biblia inasema hivi: Bwana, hata lini wasio haki, hata lini wasio haki watashangilia? Hilo lilikuwa ni swali gumu sana. Wote watendao uovu watatoa maneno, husema majivuno na kufanya kiburi. E Bwana, wanasema watu wako wanautesa ulisi wako, wanamuoa mjane na mgeni, wanawafisha yatima. Nao husema, Bwana haoni, Mungu wa Yakobo hafikiri. Enyi wajinga miongoni mwa watu, fikirini. Enyi wapumbavu, lini mtakapopata akili? Aliyelitia sikio mahali pake asisikie, aliyelifanya jicho asione, awazibuye awadibuye mataifa asikemee, afundishaye mwanadamu asijue. Hapa kuna mambo mawili. Kuna analalamika kuona wajane wanauliwa, wenye haki wanauliwa, lakini Mungu yupo tu. Kuna mstari unatia moyo, unasema huyu Mungu anayefundisha watu yupo, huyo Mungu anayewaadibisha watu yupo, yupo kwa wakati, na atafanya mambo ya ajabu kwa maisha ya watu na talipa maadui wanaokuonea. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu wetu wa neema yuko pamoja na sisi na anataka kuona tunavumilia, lakini anataka kuona tunasimama tukiwa imara katika imani. Nikupe kanuni ya kiroho juu ya maadui wanaotuonea. Kanuni ya kiroho juu ya maadui wanaotuonea. Kanuni ya kiroho ya kwanza inashauri hivi: tuushinde ubaya kwa wema. Kanuni ya kwanza ya kiroho juu ya maadui zetu inatutaka tuushinde ubaya kwa wema. Ukisoma Warumi sura, ngoja nikupeleke Warumi sura ya 12. Nikupeleke Warumi sura ya 12 na ule mstari wa 19, Biblia inasema hivi. Acha nikupeleke mstari wa 19. Biblia inasema, wapenzi, msijilipizie kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu ya Mungu, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Maneno haya ukiyasema kwa mtu aliyeonewa, aidha ndugu zake waliuliwa na wachawi, na wachawi walioua ndugu zake anawajua, anaweza asikuelewe hata kama ni Mkristo. Ndio maana unaona kwamba watu wengi sana wanaweza kujikuta wameuacha wokovu kwa sababu tu ya maumivu wanayoyapitia. Wanapowaona wabaya wao wanaendelea kunemeka, wanaendelea kuishi maisha mazuri, wana biashara zilizo na uhai, wanafanya kila aina ya nasa, wanabadilisha namna ya mlo, mavazi, wakinunua magari, watoto wao wakisoma shule maalum, lakini bado wanajaribu hata kumwomba Mungu angalau Mungu alipe mabaya juu ya maadui zao, angalau nao wapate amani, lakini wanaona kama Mungu bado hajibu. Sasa wanapofikia kiwango hicho, Wakristo wengi wamemwacha Mungu, wamegeukia uchawi ili kuloga maadui zao, hata kudiriki kununua watu ambao wanaweza kufanya mauaji kwa maadui zao ili angalau mioyo yao ifurahie. Lakini kwa ujumla nataka niongee neno hili, Mungu hayuko hivyo. Ukiwa wewe ni Mkristo, lazima uelewe una wajibu mkubwa sana. Hata kama kuna wachawi waliua ndugu zako karibia wote, kuna wachawi wameloga biashara yako, kuna watu wamekuonea, wamekudhulumu, bado kanuni za kiroho, kama umeokoka, unatakiwa kuwaombea maadui zako. Na tena Biblia inasema adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Ufanyapo hivyo utakuwa unamkalia makaa ya moto juu ya kichwa chake. Hiyo ndio kanuni ya kupambana na watu wanaotuonea. Hiyo ndio kanuni ya kuwashinda maadui na kuwaona wanatawanyika mbele ya macho yako. Na ukiichukua kanuni hii ya kiroho juu ya watu wanaokuonea, utawaona maadui wanaanguka chini kabisa. Utawaona maadui wanapigwa mbele yako na kuharibikiwa. Na kwa kuwa umeokoka, unaweza ukawahurumia maadui na ukawaombea neema kwa Mungu ili Mungu asiwaadhibu tena. Kwa sababu najua Mungu wetu ni wa kanuni. Wakati mwingine ukiwa umeokoka na unapitia maumivu, na wakati mwingine watu wanaweza wakakucheka kabisa, kuendelea kuwaombea rehema watu waliokuonea. Hiyo ndio kanuni. Kama unataka kutunza wokovu na kama unataka kuishi maisha na Mungu, kanuni inakutaka kuwasamehe wote waliokuonea, hata kama unajua kabisa waliwahi kuua ndugu zako wakakuonea kwa mazingira magumu kiasi gani. Kanuni ya kiroho, kama unataka kuishi na mahusiano mazuri na Mungu, inakutaka kusamehe na kuwaombea maadui zako. Hiyo ndio kanuni ya kiroho. Nikupatie Zaburi ya 37. Nikupatie Zaburi ya 37 na yenyewe tuone inasema nini katika habari ya maadui zetu. Zaburi ya 37. Acha nikupeleke hapo. Zaburi ya 37. Acha nikupeleke hapo tuone mambo mazuri. Zaburi ya 37 mstari wa kwanza mpaka 9 inasema hivi: usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili. Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi ipendezayo. Acha nirudie, ukae katika nchi upendezwayo na uaminifu. Hapana, nirudie. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, na atakupa haja ya moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Huo ndio ushauri wa kiroho. Umepitia changamoto, una maumivu, kuna watu wamekuvuruga wewe na maisha yako, wewe na ndoa yako. Kuna watu wameua wazazi wako kwa uchawi. Kuna watu wamekuulia ndugu zako kwa uchawi. Biblia inasema usikasirike kwa ajili yao. Unajua ufanye nini? Naomba mkabidhi njia zako Mungu. Huo ndio ushauri. Na ukimkabidhi njia zako Mungu, yeye atafanya na atasimama upande wako, atawatawanya maadui zako, atawaharibu maadui zako. Kwa macho yako utawaona wakiharibikiwa kabisa. Tunakosea wapi sisi?
Tunakosea pale ambapo tunaumizwa, tunataka kumwomba Mungu kwa focus ya kumtaka awaue maadui au awavuruge maadui waharibikiwe kabisa mbele ya macho yetu. Watumishi wa Mungu, sio kanuni ya kiroho. Hata kama tumeumia kiasi gani, bado Mungu anatutaka tumkabidhi njia zetu yeye, halafu yeye atasimama upande wetu akitupigania na kututetea. Na anasema mstari wa 3, umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako. Unajua iko hivi, kama tukikaa tukapendezwa na uaminifu, tusijilipize kisasi, Mungu atajibu haja ya moyo wako, atajibu na atasimama upande wetu. Utaona kabisa Mungu analipa mabaya kwa watu waliokuonea. Usije ukajilipiza kisasi, usiwaue maadui zako kwa mkono wako mwenyewe. Acha Mungu asimame na waue kwa mkono wake ulio na nguvu mwenyewe. Aliyewaleta duniani anajua ni wakati gani maadui watatoweshwa. Usije ukawaondoa maadui katika uso wa dunia kwa mkono wako mwenyewe. Utakuwa umepoteza haki yako kwa Mungu, lakini utakuwa umepoteza neema ya wokovu, na unaweza ukajitafutia maisha mabaya ya milele na ukajisababishia kwenda jehanamu. Hebu naomba waache maadui wasitawi na usiwakasirikie. Wewe endelea kushuka chini, endelea kumtafuta Bwana, endelea kusimama na Mungu aliyekuweka duniani, atapigana na maadui zako na utaona wanaanguka chini, na neema yako ya Mungu itakuwa upande wako akikutetea usiku na mchana. Unajua Yesu alifundisha nini juu ya maadui wanaotukosea? Ukisoma Mathayo 18 mstari wa 21, unajua Yesu alifundisha nini juu ya maadui wanaotuonea? Ngoja nikusomee Mathayo sura ya 18. Mathayo sura ya 18, utaona kitu Mungu anafundisha. Mathayo sura ya 18 mstari wa 21. 18 mstari wa 21, Biblia inasema hivi: Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, usikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa sababu hiyo, hata nikiacha huo mstari, ngoja nirudie. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Sawa watumishi, Bwana asifiwe. Ngoja nikupe na ile sura ya sita, sura ya sita Mathayo. Nataka nikuhakikishie kabisa kwamba sisi Wakristo tunaweza tukajikuta tumekosa wokovu kwa sababu ya kutaka kujilipiza kisasi. Na mara zote kwenye dunia hii, ili uonekana wewe ni bingwa, utakapoonekana kwa watu unalipa mabaya kwa wale waliokuonea. Huo ndio ubingwa wa dunia hii. Lakini nataka nikwambie, kama wewe umeokoka na tumaini lako liko kwenye uzima wa milele, naomba kabisa nisikilize. Usijaribu kunyosha mkono kuwanyoshea wabaya wako, hata kumwaga damu yao. Utakuwa umepoteza neema ya wokovu kabisa. Usije ukafanya mambo hayo ukatafuta sifa. Kweli dunia ikikuona unalipa mabaya kwa maadui itakusifu, na watu watasema huyu ndio bingwa. Nataka nikuhakikishie, bingwa kwenye ufalme wa Mungu ni yule anayewaombea maadui mema. Huyo ndio bingwa kwenye ufalme wa Mungu, sio yule anayelipiza. Acha nikupe huo mstari Mathayo 6:14. Mathayo 6 mstari wa 14, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Kumbuka, kama umeokoka lazima ujue kwamba una na safari ya kwenda kuulisi uzima wa milele. Usijaribu kupambana kiasi cha kwamba uifurahishe dunia ili uonekane wewe ni bingwa, kwa sababu unalipa mabaya kwa watu waliokuonea, kwa watu walioua biashara yako, kwa watu waliokuulia mtoto wako, kwa watu walioua wazazi wako. Pengine uliambiwa kabisa wazazi wako ulipokuwa ukakuta hawapo, waliuliwa na mtu fulani au walilogwa wakauliwa. Unataka kulipa kisasi. Acha hicho kisasi, kitakuzuilia mbingu, hutaiona mbingu. Acha ule uganga wa dunia. Kama umeokoka, ukifuata dunia hautamuona Mungu kabisa. Dunia inawatafuta watu watakaolipa mabaya kwa maadui, na hao ndio watapewa sifa za kuwa mabingwa kwenye ulimwengu huu. Nataka nikwambie, kama unataka kumwona Mungu ili uwe bingwa mbinguni, lazima ushuke, unyenyekee, uanze kuwaombea mazuri wabaya wako, na umtafute Bwana na umkabidhi njia zako, na Mungu atasimama upande wako. Mabingwa wote wa kiroho ni wale ambao wanapokuwa kwenye changamoto wanamkimbilia Bwana wao, wanaanza kumtumaini katika shida na mapito, wanaanza kumwambia Mungu, tutetee, simama nasi, na wanawaombea maadui zao neema, na wanamwambia Mungu wasamehe, maana hawajui walitendalo. Hiyo ndio kanuni ya kiroho. Kama wewe ni Mkristo, uko hapa, una maumivu na umefikia kiwango cha kutafuta waganga wa kienyeji wakupe dawa waue maadui zako, utakuwa umechelewa mno. Mungu nakusaidie na usikie neno hili na likurudishe kwenye neema, na Mungu wa kweli atakusimamia na atakupa ushindi, na damu ya thamani itakutakasa, na uaminifu wako utakuwa juu yako wewe. Uaminifu wa Mungu utakuinua. Kama ni wewe na unateseka na jambo hilo na wokovu wako karibia unaondoka kabisa, naomba Mungu akusaidie. Nisikilize maneno haya na nataka nikuunganishe na Mungu wa mbingu na nchi. Kama ni wewe, naomba unifuatishe maneno haya ya ukiri wa imani ambao utakusaidia na kukurudisha kwenye neema tena. Anza kuwatazama maadui zako waliokuharibu maisha, kawatazame kwa jicho la kimungu, usiwatazame kwa jicho la kibinadamu. Ukiwatazama kwa jicho la kibinadamu utatafuta ubingwa duniani ili watu wajivune kwa ajili yako kwamba hili ni mwanaume sasa huyu anayeweza kulipa mabaya kwa watu wanaomwonea. Huyu ndio bingwa kabisa. Bingwa wa kiroho ni mtu ambaye anatafuta mapenzi ya Mungu. Kama ni wewe na umewacha wokovu kwa ajili ya watu wabaya wamekuumiza, unatafuta kulipa kisasi, nifuatishe, sema maneno haya: Yesu, nimelisikia neno lako, nimetangatanga huku na kule, nimeuacha wokovu kabisa. Hapa ninatafuta kulipa visasi kwa watu walioumiza maisha yangu. Niko hapa sasa natafuta waganga na wachawi popote walipo, wanipa angalau hata dawa za kwenda kuwaua maadui. Nimelisikia neno lako, limenirudisha. Naomba Mungu nisaidie. Hasira zilizokuwa zimenikamata ni hasira zinazochochewa na adui, ili mimi niondoke kwenye wokovu. Ninaomba unisamehe. Kuanzia leo sitalipa kisasi kwa maadui. Badala yake sasa najikabidhi mikononi mwako na ninawaombea maadui uwasamehe, maana hawajui walitendalo. Ni jambo ambalo ni gumu, haliwezekani kwa akili za kibinadamu, lakini kwa neema yako Mungu nitawaombea maadui kuanzia leo. Baba nisaidie, kwa sababu wewe ni Mungu wangu, katika jina la Yesu, amen. Kwa kuwa umeomba na neema ya Mungu iko upande wako sasa, acha nami nikuombea neema na nikuunganishe na mbingu. Baba, katika jina la Yesu, mwanao anatangatanga huko na kule kutafuta kujilipiza kisasi, lakini neno lako limetukataza kulipa kisasi. Kisasi ni juu yako, utalipa mwenyewe. Sisi unatushauri, adui akiwa na njaa tumlishe, akiwa na kiu tumnyweshe. Tunapofanya hivyo ndipo tunapomshinda adui, na ndipo tutaona adui akisambaratishwa mbele ya macho yetu. Naomba Roho Mtakatifu umsaidie mwanao ambaye amefikia kiwango cha kuacha wokovu, anatafuta kulipa kisasi. Neema yako na imsaidie kuanzia sasa. Mungu mponye, msamehe, Na jina lake liandike tena kwenye kitabu cha uzima, asije akapotea. Baba, nakushukuru kwa sababu hatapotea, maana uko upande wake sasa, na utamwinua na kumpigania auone ushindi, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi aliye hai, amen. Kwa kuwa umeomba sala hii kwa imani, naamini kabisa Mungu amekurudisha. Sasa wewe ni mtoto wa Mungu. Endelea kuwaombea maadui zako neema, ili Mungu asimame kama Mungu, kwa sababu hata maadui zako anataka waokoe. Usiwachukie maadui kiasi cha kutokuwatakia wokovu. Waombea wokovu maadui, ili Mungu akikusikia maombi yako juu ya maadui wakaokolewa, utakuwa umepata thawabu kubwa sana mbele za Bwana, na Mungu akubariki.